Kiongozi wa upinzani kutoka Tanzania Tundu Lissu anaishi nje ya nchi kwa muda mrefu kwa sababu za kuhofia usalama wake na familia yake. Ametangaza kurejea nchini, hatua inayozusha wasiwasi, maswali mengi. Katika Skype tunaye Lissu kwenye matangazo yetu kutoka Belgium. Lissu, karibu sana. Na hili tangazo limeshtua watu wengi, hasa kutokana na mazingira yaliyopelekea wewe kuondoka nchini. Je, kuna mabadiliko gani?
Kwanza asante sana Dada Mary kwa kunipa nafasi hii. Ninachoweza kusema ni kwamba tangazo langu la kurudi nyumbani halijashitua watu wengi. Kwa taarifa nilizonazo limefurahisha watu wengi sana.
Maybe Rara. Maybe Lara. Lara.
Na swali lako ni kwamba kitu gani kimebadilika?
Maybe Rara, Lala.
Kuna mambo yamebadilika kidogo.
Mm.
Moja, serikali ilitoa kauli bungeni mwaka jana kwamba turudi nyumbani sisi tuliokimbilia nje kwa kuhofia usalama wetu, kwa sababu tutakuwa huru, tutakuwa salama tutakaporudi. Na hiyo kauli ya serikali bungeni ilifuatia mazungumzo yangu na Rais Samia Suluhu Hassan ya tarehe 17 Februari ya mwaka jana hapa Brussels, wakati alipokuja kwenye mkutano wa wakuu wa nchi za Afrika na wakuu wa nchi za Ulaya. Kwa hiyo kuna ahadi ya rais na serikali yake kwamba turudi tutakuwa salama. Lakini muhimu zaidi, kama mnavyofahamu, takriban wiki mbili zilizopita rais ametangaza kwamba vyama vya siasa vya upinzani vinaruhusiwa sasa kufanya mikutano ya hadhara kama ilivyo katika sheria za nchi yetu. Rais ameondoa zuio haramu la mikutano ya hadhara ambalo limedumu kwa takriban miaka 7 tangu Februari 2016 wakati wa utawala wa marehemu Rais Magufuli. Kwa vile rais amesema mikutano ya hadhara inaruhusiwa, na vile vile amesema kwamba majadiliano kuhusu mwafaka wa kitaifa na mabadiliko makubwa ya katiba na sheria za nchi yetu ili kuipa nchi yetu katiba mpya ya kidemokrasia yanaanza, nimeona ni wakati mwafaka wa mimi kutangaza kurudi nyumbani.
Na mara utakapofika,
Kwa hizo ndio sababu ambazo zimenifanya nirudi.
swali la moja kwa moja Lissu, mara utakapofika nyumbani utafanya nini?
Swali la hilo ni swali zuri sana. Nitakapofika nyumbani siku ya Jumatano ijayo mchana, naenda kwenye mkutano wa hadhara ambao umeandaliwa na chama changu kama sehemu ya mapokezi yangu. Kwa hiyo tunaanza shughuli moja kwa moja, naenda kwenye mkutano wa hadhara, na naomba nichukue fursa hii niwakaribishe wananchi wote wanaoweza kuhudhuria mapokezi pamoja na huo mkutano wa hadhara, waje tufanye mkutano, tuzungumze habari ya nchi yetu.
Kiundani kabisa ama kwa maelezo zaidi, bado sijaridhika kwenye swali la usalama ambalo kwa kweli ilikuwa ni hofu kwako na kwa watu wengine pia. Umehakikishiwaje?
Ninafahamu kwamba serikali haijasema itanipa ulinzi. Ninafahamu vile vile kwamba wale waliojaribu kuniua mwaka 2017 hawajachunguzwa na hawajakamatwa. Na ninaona na watu wanaona kuna vitisho vitisho vinaanza kujitokeza, vikitokea kwa baadhi ya askari polisi. Sasa hiyo haitanizuia mimi kurudi nyumbani. Narudi nyumbani, usalama wangu na serikali yake waliotangaza kwamba nirudi nyumbani nitakuwa salama. Wao ndio watakaowajibika na usalama wangu.
Hatua hii ya wewe kurejea nyumbani, unaona kama itachangia vipi kuimarisha upinzani hasa ndani ya chama chako?
Nafikiri kwa kuangalia nafasi ambayo nimekuwa nayo katika siasa za Tanzania na katika chama changu, nafikiri haitakuwa ajabu nikisema kurudi kwangu Tanzania kutasaidia kuongeza jitihada za mapambano ya kidemokrasia katika nchi yetu. Na nafikiri niisemee hivyo.
Lissu, zungumzia kidogo kuhusu kesi zilizokuwa zinakukabili hapo awali na vile vile kulikuwa na madai fulani ya pesa zako. Umefikia wapi? Kuna makubaliano yoyote?
Asante sana, haya maswali mazuri sana. Zile kesi za Magufuli zilizokuwa zinanikabili walishazifuta zote. Kuhusiana na pesa zangu, ninaambiwa kwamba nimelipiwa sehemu ya fedha nilizokuwa nastahili kulipwa. Sehemu, naambiwa kuna sehemu nyingine kama zaidi takriban shilingi milioni 100 hivi ambazo hazijalipwa. Hizo ni zile zinazotokana na kiinua mgongo changu kama mbunge. Fedha zangu za matibabu zilizokuwa ninazotakiwa nilipwe kisheria, hizo hazijalipwa hata senti moja, lakini rais aliahidi kwamba watazilipa. Nimemwandikia barua kama alivyonielekeza na kumpa nyaraka zote. Natumaini kwamba atatekeleza ahadi aliyonipa kwamba hizo fedha ambazo ni stahili yangu kisheria vile vile zitalipwa, pamoja na hii ambayo ninaambiwa zimekatwa kwa mazingira yasiyoeleweka.
Mwisho kabisa, hali ya kisiasa nchini Tanzania unaionaje kwa sasa?
Ukilinganisha na hali ilivyokuwa kabla ya mwaka huu, kabla ya wiki mbili zilizopita, ambako vyama vya siasa vilikuwa haviruhusiwi, vya upinzani vilikuwa haviruhusiwi kufanya mikutano ya hadhara, hali ya sasa inakwenda vizuri. Tunaruhusa kisheria sasa kama ambavyo tumekuwa nayo miaka yote ya kufanya mikutano ya hadhara. Kwa hiyo hali ya kisiasa ni nzuri ukilinganisha na kipindi chote cha Magufuli, na ni nzuri ukilinganisha na kipindi cha takriban mwaka mmoja na nusu wa kwanza wa Rais Samia, pale alipoanza kusema kwamba kudai katiba mpya ni chokochoko, mara tushtaki kwa ugaidi na vitu kama hivyo. Sasa hivi ameachana na hayo mambo, ameondoa zuio haramu la mikutano na ingia katika siasa za hoja za majukwaani kama ilivyo katika katiba yetu na katika sheria zetu.
Nikushukuru sana Bwana Lissu kwa kuwa nasi kwa njia ya Skype kutoka Belgium kuzungumza nasi katika matangazo ya Duniani Leo. Nikutakie kila la heri katika harakati zako.
Nafikiri ni muhimu nizungumze hii kirefu kidogo. Mimi ninaamini na katika maisha yangu umekuwa ni msimamo wangu kwamba kwenye masuala haya ya siasa, ya katiba na kadhalika na kadhalika, unapata kile unachoweza kudai na kukipambania. Ukikaa kitako ukasubiri kila kitu kiwe na uhakika 100%, utasubiri mpaka kiyama. Mabadiliko huwa yanapiganiwa, yanadaiwa na yanapiganiwa. Mimi niko tayari kuyadai na ya kuyapigania. Tutapata kile ambacho tutaweza Tutapata kile ambacho tutaweza kukidai na kukipigania. Kwa hiyo mzee Haidari, mimi sisubiri niwe na uhakika huo unaoutaka, kwa sababu ukweli ni kwamba haupo. Huo uhakika wa 100% kwamba kila kitu kitaenda sawa, huo tuusubiri mbinguni. Kwenye dunia hii tudai tunachokitaka na tukipiganie. Na mimi naenda kwa sababu hiyo, kwa sababu katiba mpya na mabadiliko yoyote ambayo tutayapata kwa kuyadai na kwa kuyapigania. Kwa hiyo ni hicho tu, naenda kuyadai na kuhakikisha kwamba tunayapigania. Tutafanikiwa kiasi gani itategemea tunadai kiasi gani, tunapambana kiasi gani. Sio la kwangu peke yangu mzee Haidari. Hii nchi haitabebwa na mtu mmoja. Hili ni swala linalohusu kila mmoja wetu pamoja na wewe. Hii habari kwamba watu fulani tu ndio wahangaike, sisi tuwe watazamaji, hiyo haitatupatia katiba mpya, haitatupatia mabadiliko. Kila mmoja wetu aweke kamchango kake mezani. Wa kusimama majukwaani wasimame majukwaani, wa kuwatafutia maji na chakula ili wale wapate nguvu za kusimama majukwaani nao wafanye hivyo. Ni jukumu letu wote tunaotaka.